Habari mtazamaji wa Benzi TV, karibu katika kuhabarisha habari ambazo zinahusu maambukizi ya virusi vya korona duniani. Jina langu ni Wilson Mbwambo. Tuanzie huko nchini Uganda ambapo Rais Museveni ametangaza kuna ongezeko la wagonjwa wanne ambao wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona, wagonjwa hao ambao waliokuwa katika hoteli walizokuwa wakizitumia kama karantini. Hivyo mpaka sasa hivi nchini Uganda kuna jumla ya wagonjwa 18 ambao wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Ikumbukwe kwamba Uganda mpaka sasa hivi imepiga marufuku usafiri wa umma, bodaboda, taksi, na kama unaosafiri binafsi unatakiwa kupakiza abiria wasiopungua watatu. Huku Afrika Kusini wao wameripoti vifo vya watu wawili ambao vifo hivyo ni vya kwanza kuripotiwa nchini humo kwa wenye maambukizi ya virusi vya korona. Lakini mpaka sasa hivi Afrika Kusini kuna idadi ya maambukizi ya watu 1000 ambao wana maambukizi ya virusi vya korona. Nchi nyingine zilizoathiriwa na kurekodi maambukizi mengi ya virusi vya korona baada ya South Africa ni Misri yenye maambukizi 495, Algeria yenye maambukizi 367, Morocco yenye maambukizi 275, Burkina Faso yenye maambukizi 152 na Ghana yenye maambukizi 132. Rwanda nao imeripoti maambukizi mapya 9, hivyo mpaka sasa Rwanda wana jumla ya watu 50 ambao wana maambukizi ya virusi vya korona. Marekani kwa sasa wao ndio inaongoza kuwa na idadi kubwa ya maambukizi ya coronavirus kuliko nchi yote duniani na kuzidi China na Italy ambazo zilikuwa vinara hapo awali. Sasa Marekani wao wana wagonjwa zaidi ya 83,000 na vifo zaidi ya 1200. Lakini bado Italy imeendelea kuwa na idadi kubwa ya vifo vinavyotokana na ugonjwa huo wa COVID-19 ambapo hadi sasa ina zaidi ya vifo 8,000 vilivyoripotiwa. Wakati huo China ambapo ndipo ugonjwa huo ulipotokea una vifo 3,000 mpaka sasa. Serikali ya China katika kuhakikisha wanaendelea kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, kuanzia Machi 28, 2020, serikali ya China imesitisha viza zote za kuingia China na hati za ukazi. Watanzania wenye viza na wanafunzi wenye hati za ukazi wasitishe mipango ya kurejea China hadi itakapotangazwa na ubalozi wa Tanzania nchini China. Hii ni Benzi TV, like, comment na kushare. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe ili kuwa kwanza kupata stori zetu.